Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Habari za wewe?
Salama dada, mambo?
Safi, umependeza sana.
Asante sana.
Kwa nini umeamua kuvaa kijani?
Christmas time, green and red. Mambo ya Christmas. I also napenda sana rangi ya kijani. Yeah.
Naona umepiga mpaka kwenye mdomo. Unapenda kitu gani katika urembo? Either lipstick, rangi, hereni, miwani?
Number one, miwani. Napenda sana miwani. Number two, napenda sana body lotion, ma cream, ma lotion. Na ngozi fulani ambayo inakauka sana. So mimi ni mtu wa coconut oil sana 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 sana. So yeah.
Umezungumzia cream lakini tunakuona uko so natural.
Nikisema cream simaanishi cream ya kujichubua. Si mnaona tabia yetu ya Tanzania, tunataka kila cream iwe mbaya. No, sio kila cream ambayo inachubua. Kuna creams ambazo ni normal creams like oils, moisturizer. Yeah.
Tumeona juzi umezindua viatu.
Ndio baby.
Mapokeo yake yakoje?
Namshukuru Mungu sana sana, mapokezi yamekuwa mazuri sana sana sana. Watu wameipokea kwa moyo mmoja, na naona hasa mabinti na wale vijana ambao wako rika langu ambao tayari wana watoto wamenisupport sana. I am so grateful. In fact, siku ya kwanza toleo lote ambalo lilikuwepo madukani liliisha. So zililetwa viatu vingine vyote vililetwa kutoka factory. So I'm very happy. The first batch imekuwa sold out tayari.
Hivyo vilivyoisha vilikuwa kama pea ngapi hivi?
Eh?
Vilikuwa kama pea ngapi?
Pea kama 350. Yeah.
Zikaisha pale pale.
Yeah.
Unadhani ni nini kilichofanya vikavutia watu?
I think kwa sababu ni kitu ambacho walikuwa hawategemei, but pia ni muda mzuri sasa hivi Christmas inakuja na back to school. So ni muda mzuri sana kuandaa kitu kama kiatu cha shule.
Kabla ya kuja na hilo wazo, ulifikiria nini? Uliona kuna tatizo kwa viatu vya watoto wa kike au ilikuwaje?
Mimi ni mpenzi sana wa viatu. Katika maisha yangu mimi ni viatu ndio kitu ninacho zaidi kwenye kabati yangu. Lakini pia nilikuwa nafikiria mimi niko very passionate kufanya kazi na vijana, hasa watoto wa kike. Foundation yangu ya Udada Foundation imekuwa ikifanya Udada Talks mara kwa mara, tunatembelea mashule, tunahamasisha vijana, tunazungumza na vijana. Na kupitia Udada Talks tulianza kuleta umeme wa sola katika mashule mbalimbali Tanzania, na bado tunaendelea na hiyo project ya V-Power. Lakini nikawa naangalia matatizo ambayo watoto wa kike wanayo, ikiwemo kusitisha kwenda shule during the time ambao wanapata period. Ndio tulikuwa tuna provide sanitary pads nini, lakini pia nilikuwa nataka kuwapa kitu ambacho kitawafanya watake kusoma zaidi. Nakumbuka nilipokuwa shuleni, kitu ambacho kilikuwa kinaniamsha shuleni au kinaniamsha asubuhi hata kama nilikuwa nachoka nini nini, kitu ambacho nilikuwa napenda kufanya ni kuvaa uniform. Na hususani kiatu kiwe kikali, kimebrushiwa, kinang'aa. So nikasema kwa nini siandae kiatu ambacho mtoto wa kike avae ajisikie kama oh yes, leo nimevishwa na Vanessa. Umeona? So that's where it comes from.
Umeongelea pia swala la pedi kwamba ulikuwa ukiwasaidia na ni moja ya tatizo ambalo lina face watoto wa kike katika elimu yao.
Yeah.
Ushafikiria kuja na product ya hivyo?
Sitaki kuzungumzia zaidi lakini utafahamu very soon. Yeah.
Hicho kicheko kinamaanisha uko njiani.
Njiani, yeah.
Tuje kwenye kazi ya muziki. Mwaka 2018 ilikuwaje kwa Vanessa?
Imekuwa mwaka wa mafanikio sana. Namshukuru sana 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 Mwenyezi Mungu na mashabiki zangu na watu wote ambao wana support muziki wa kizazi kipya na muziki wa Tanzania in general. Album yangu ni number 1 album in East Africa mpaka leo, Money Mondays. Tuli release Money Mondays mwezi wa kwanza, leo tuko mwezi wa 12. Tunakaribia kutimiza mwaka lakini bado inashika position number 1 kwenye download streams na kusikilizwa kwenye mtandao wa Boomplay, kitu ambacho hakikuwahi kufanyika before. Na kabla sija release album watu walinikatisha tamaa sana, lakini inakuonyesha kwamba if you put in the right amount of energy, work na pia investment, unaweza ukapata matokeo tofauti na wale ambao walishaifanya kitu kile kile. Isitoshe nimeweza kufanya ziara katika Tanzania hii na Jux in Love and Money. Ziara hii ilipata mapokeo mazuri sana. Isitoshe sisi kama wasanii tulikuwa tukaweza kusimama tukasema sisi sasa ni waandaji show, umeona? So ni katika kujiboresha tumefanya hicho kitu kikubwa sana. And then obviously nimepata fursa ya kufanya maziara duniani kote.
Kupitia Universal, kupitia Mde Music na tuzo pia tumeshinda nyingi. So imekuwa mwaka wa mafanikio mengi sana sana sana.
Baada ya ziara yako na Jux, labda unafikiria kufanya tena tour nyingine?
Yes, tunafanya Love and Money 2. So mwakani kila mtu ajiandae.
Na mikoa gani ambayo labda mmepanga kuifikia?
Tunataka kufikia mikoa mingi zaidi. So for now we are still tunafikiria hasa ile ambayo hatukufikia ile mara ya kwanza.
Sasa hivi kumekuwa kuna ongezeka matamasha, tunaona kuna Wasafi, kuna nini. Unaizungumziaje kama msanii?
Ni kitu kizuri sana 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 sana. Inaleta kwanza, inaleta structure ya kwamba okay, Tanzania kuna industry. Umeelewa? Kuna kiwanda cha muziki. Kuna kiwanda na kinafanya kazi. Leo kuna tamasha hili, kesho kuna tamasha lile. Isitoshe inawapa ajira vijana. Sio wale tu ambao wanaimba, wale ambao wako kwenye background, wale ambao wanafanya security, wale wa catering. So mimi nafurahi sana kuona matamasha yanakuwa mengi zaidi. Pia inawapa wasanii changamoto ya kujiboresha, creativity, you know what I mean? Utakuja na ubunifu gani this time? Utafanya kipi tofauti this time? So I'm very proud. Yeah.
Na unadhani au unawaza msanii akiperform kwenye tamasha fulani hafai kuperform kwenye tamasha lingine?
No, huo ni upumbavu. Huo ni upumbavu. Sitaki kufanya hivyo. Sitaki kufanya hivyo kabisa.
Wewe kesho ukiitwa kwenye tamasha lingine uko wewe kwenda?
Mimi ni mfanya biashara. Mimi ni mfanya biashara.
Tuje kwenye masuala Vanessa, labda umepanga ndoa lini, watoto lini?
No, no, no. Hiyo tunamwachia Mwenyezi Mungu sisi. Kusema ukweli hata wewe nadhani hukujua umeoa. I mean umeolewa, my bad. Umeolewa? Umeolewa? Ulikuwa unajua tarehe ngapi, muda na wakati? Exactly. So tunamwachia Mwenyezi Mungu. You know all of those things. Mimi siku zote nasema Mungu ana mipango yake ambayo ameniandalia mimi. Mimi sinamwachia tu Mungu kila kitu. Yeah.
Wewe ni msanii, unazunguka sehemu mbalimbali. Chumba yako Jux ni msanii naye anazunguka sehemu mbalimbali. Hii haiwapi changamoto katika mapenzi?
I think kwa sababu tumekutana kwenye industry hii na wote tupo kwenye industry sawa, tunaelewana sana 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 kupitiliza. So hatuko wepesi kukasirika au kupata wivu au kunini, because we know. Yeah.
Sasa wingi wa wasanii kutoa bidhaa zenu umekuwa mwingi sana. Unadhani industry ya wasanii ya muziki katika masuala ya kuwa na bidhaa inaelekea wapi au unaona nini?
Naona na narudia kusema tunajenga kiwanda cha sanaa. Kiwanda cha sanaa ambayo inakuwa ina branches kibao. Merchandise ni branch kubwa ya upande wa msanii. So bidhaa ni kitu kikubwa sana, muhimu sana. In fact, ukiangalia industry ambazo zimekuwa duniani za sanaa, wasanii wao wanakuwa hawakosi bidhaa kama 5 4 wamezishikilia msanii mmoja, na zote zinatengeneza mamilioni ya madola. Umeelewa? So tunatakiwa kufikia hapo.
Unadhani sasa au labda nikuulize, huoni kama ni kipindi sasa cha wasanii mnakoelekea sasa na wenyewe mkawa na mji wenu kama wanavyokuwa Marekani na nini?
Na nini?
Kuwa na kama tusemeje makazi yenu, yani unaenda sehemu unakuta ni makazi kwa ajili ya wasanii. Hapo ukienda unamkuta Vanessa, unamkuta Diamond, unamkuta nani na nani. Nafikiri kama mtafika huko.
I hope so. Yani unamaanisha kama Calabasas? Okay. That's cool. Itakuwa poa sana. Yeah.
Nadhani Watanzania mna
Sikuwahi kufikiria hicho kitu. Bonge la idea. You better copyright.